Putin azipiga mkwara mzito nchi za Magharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin kupitia njia ya runinga ameyapiga mkwara mzito mataifa ya Magharibi, huku Marekani akiwa mlengwa mkuu kutokana na kile anachokiita ni malengo ya kutaka kuwagawa wananchi wa Urusi dhidi ya propaganda zao za kutaka kuitawala dunia. Putin ameonya kwa kusema kuwa harakati za mataifa ya Magharibi na nchi za Marekani kutaka kuitawala dunia zinaelekea kufikia ukingoni, lakini pia amewaonya matajiri wa Urusi ambao wanaisaliti nchi yao kwa kufuata ushawishi wa mrengo wa Marekani na mataifa ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU ambao amedai wana nia ovu ya kuiangamiza Urusi kwamba hawataacha salama. Na nukuu, "Sitaki kuwahukumu hao wenye majengo Miami au Ufaransa ambao wanaishi kwa kula vizuri, lakini tatizo ni kwamba wanaishi huko na si huko. Ni watu wetu na watu wa Urusi, alisema Putin. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba mataifa ya Magharibi yatajaribu kwa kushawishi wasaliti wa nchi yetu, kuigawa nchi yetu, kuwagawa wananchi wetu, kuhangaika kutimiza malengo yao, na kuna lengo moja tu, kuiangamiza Urusi. Putin amesisitiza kuwa mgogoro uliopo kati yake na Ukraini uliandaliwa mapema kama sababu ya nchi za Magharibi kupata kisingizio cha kuiwekea Urusi vikwazo, kwani nchi hizo hazipendi kuiona Urusi imara na yenye uhuru. Lakini pia ameeleza kuwa mapambano nchini Ukraini yanaendelea vizuri na Urusi itatimiza malengo yake katika vita hiyo. Rais Putin amesema kwamba kama mataifa ya Magharibi yanadhani nchi yake itarudi nyuma katika vita hii, basi kiufupi ni kwamba hawaielewi vizuri Urusi. Na amedai kwamba vikwazo vya kiuchumi vinawekwa na mataifa ya Magharibi havina nguvu kwa sababu mataifa mengi hayaungi mkono vikwazo hivyo. Licha ya kwamba vikwazo alivyowekewa na mataifa ya Magharibi vinaiathiri nchi yake katika juhudi za kutimiza malengo yake ya kivita nchini Ukraini, Rais Putin amesema zipo jitihada za makusudi zinazofanywa na serikali yake ili kuwasaidia wananchi wake kukabiliana na changamoto hasa ya ukosefu wa ajira pamoja na ongezeko la bei za bidhaa. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV huendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.